1 to 7. Kitabu hiki kimeandikwa na Paulo akiandikia kanisa la the Corinthians. Bwana Yesu asifiwe. Tukifika pale tuseme amen, tajua kwamba tumefika sisi wote na nitasikia kwamba nimetiwa moyo. Haya, nasikia watu wawili watatu. Amen. Tunapoendelea kufungua, pia nitachukua nafasi hii nikaribisha wageni wetu wote wale ambao wamejiunga nasi. Nasikia kwamba tuko wengi, kwa hivyo naomba ya kwamba kanisa hili likuwe kanisa lako, na mimi pia nitafurahi kuwa mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wageni wetu karibuni sana, tunawapenda. Karibuni katika madhabahu haya, madhabahu ya baraka yanazidi kuinua maisha yetu na tutaweza kubarikiwa kwa pamoja. Haya, tulifika pale. Haya, Biblia yako inasema aje? Si nisikie tu tukisema. 1 2 3. Kama yako haigusi brother na brethren, umepotea. Chapter 8 of verse 1 inasema aje? Moreover, amen. Allow me to read for you. Wacha niwasomee. Nasema hivi. And now, brothers, we want you to, that is in NIV. And now, brothers, we want you to know about the grace that God has given the Macedonian churches. Out of the most severe trial, their overflowing joy and their extreme poverty welled up in rich generosity. Verse 3. For I testify that they gave as much as they were able, and even beyond their ability, entirely on their own. They urgently pleaded with us for the privilege of sharing in this service to the saints, and they did not do as we expected, but they gave themselves first to the Lord and then to us in keeping with God's will. So we urged Titus, since he had earlier made a beginning, to bring also to completion the fact of grace of your part. But just as you excel in everything, in everything, in faith, in speech, in knowledge, and in complete earnestness, and in your love for us, see that you also excel in this grace of giving. May the Lord bless the reading of His word. May the Lord bless the reading of His word. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Allow me to speak to you today, although it is a series of teachings nimeweza kuandaa, na tutakuwa tunafanya subtopics chini ya ujumbe nimetayarisha, the grace of giving. The grace of giving, ama neema ya kupeana. Bwana Yesu asifiwe. Na katika maandiko ambayo tumesoma tunaona ya kwamba Mtume Paulo kuna makanisa ambayo anayataja pale, makanisa ya Makedonia. Praise the name of Jesus. Na wakati tunaposoma kitu tunasema kwamba tukisema mambo ya Makedonia ni mahali, si mbinguni. Praise the name of Jesus. Na makanisa haya ilikuwa sehemu ilikuwa inaitwa Greece. Ukiangalia the map of the world, the Macedonian churches were found in Greece. And they were three wonderful churches. They were supporters of Paul ministry. Praise the name of Jesus. Kanisa la kwanza lilikuwa ni kanisa la the Philippians. Hallelujah. Kanisa la Wafilipi. Bwana Yesu asifiwe. Then number two church ikiwa chini ya makanisa ya Makedonia, it was the Church of Berea. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na ya tatu ilikuwa gani? Bwana Yesu asifiwe. See, there are three churches. Siniambie hata tulikuwa gani? Wale ambao tumefanya Bible na tukarudia. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwanza ni the Philippian Church, number 2 Berea, number 3 Thessalonians. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Thessalonika. Bwana Yesu asifiwe. Na katika maandiko haya tunaenda kujifundisha, kwa maana hii ni mafundisho. Tunaona ya kwamba Anapoenda Corinth, anataja makanisa yale na akisema ya kwamba out of their extreme poverty they gave, they excel in the grace of giving. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Na in verses number 7 ndiposa anaambia the Corinthians, anaambia kwamba but just as you excel in faith. Hallelujah. Ya kwamba kama vile mna excel katika mambo ya imani, it was Paul prayer ya kwamba they also excel in the grace of giving. Praise the name of Jesus. Kwa maana kupeana ni neema, si ni kweli? Bwana Yesu sana. Kupeana ni neema. Na ndiposa Paul anapozungumza na wapendwa hawa anasema ya kwamba tukikuja mambo ya imani, you are tick, mko sawa, si ni kweli? Lakini pia nawaambia kwamba katika mambo haya yote, when you excel in faith, when you excel in hope, when you excel in other things, may also the grace of giving also excel in that area. Praise the name of Jesus. Na nilipokuwa naangalia maandiko haya wapendwa, nilikuwa naona ya kwamba many other times, kwa maana we are the Corinth of the day, ya kwamba sisi ndio Wakorintho wa siku ya leo, kwa maana neno la tuzungumzia sisi. Na ndipo sasa nilikuwa naona ya kwamba there are many believers wale ambao wana excel katika mambo ya imani. Ukija kwa imani yako sawa, ukija kwa mambo ya kuwa mtu ambaye ni mtu wa matumaini yako sawa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kama ni mambo ya kuelewa neno la Mungu ako sawa, lakini katika upande wa giving ameneglect hiyo area. Bwana Yesu asifiwe. Aliposa Paul alikuwa akiambia wapendwa hawa, may you also excel in the grace of giving. Praise the name of Jesus. Na nilipokuwa naangalia wakati Paul alikuwa na makanisa haya, nikakumbuka kanisa la Wafilipi, kwa maana kuna mahali Paul amesema ya kwamba and my God will supply all your needs according to his riches in glory in Christ Jesus. Hallelujah. Na wakati Paulo anawazungumzia ule mstari, kwa maana many other believers watachukua ule mstari, tunataka kutangaza sana, lakini wapendwa hawa, ndiposa Paulo awazungumzie, walikuwa wametenda tendo la kupeana. When they were given, even when Paul was in jail, akiwa katika gereza, they were giving. Praise the name of Jesus. And ni kusema ya kwamba hawakuwa wanapeana kwa sababu wameshurutishwa na mtu kutoa. Kwa maana Paulo angekuwa pale awashawishi kutoa, lakini walikuwa wanapeana. Hata wakati Paulo ako kwenye gereza anapokea vipawa vyao, kwa maana walikuwa wameneemeshwa, ya kwamba walikuwa wameexcel in the area of giving. Praise the name of the Lord Jesus. Na nilipokuwa naangalia what is giving, giving is not only about money. Praise the name of Jesus. Kwa maana tukisema mambo ya kutoa, watu wasema sasa pastor ameanza kuguza ile side wa hatupendi, anagusa upande wa matoleo. Hapana, nikawaambia kwa maana giving is not only about money, it is about the heart. Praise the name of the Lord Jesus. Kwa maana kama hauna moyo wa kupeana, hauwezi ukapeana. Haleluya. Kwa maana kabla hiyo sadaka nje umeipeana kwa moyo. Ni kweli? Umesema ya kwamba na hii 1,000 yangu nimeiwachilia kwa Mungu, nitaipeana kama sadaka. So tunasema ya kwamba before the actual action, already sadaka imetolewa kutoka kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Am I speaking to somebody? So it is giving is a heart matter. Praise the name of Jesus. Now it is about our relationship with God. The Macedonian churches, the Philippi, Thessalonica, and Berea, they gave beyond their ability. Ni kusema ya kwamba mtu anapeana beyond his or her ability, ni kusema ya kwamba hakuna kile anaweza kushika asipeane kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Allow me to read in verse 2 of chapter 8. Out of the most severe trial. Kwa maana makanisa haya pia they were churches under persecution. Si ni kweli? Hallelujah. Walikuwa bado wanasumbuliwa na wale Wayahudi, kwa maana injili ilikuwa imeanza kuangazia. So they were churches under severe trial. And Paul anasema hivi, out of their most severe trial, their overflowing joy and their extreme poverty welled up in rich generosity. Hallelujah. Ni kusema ya kwamba hata wakati walikuwa hawangeweza kupeana, they were givers.
Wao wangejitoa, wangepeana fedha zao kwa sababu ya kushikilia makanisa la Mungu lililokuwa linaendelea ama wakati ule wa Paulo. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Na in verse 3 nasema hivi, for I testify that they gave as much as they were able, even beyond their ability. Bwana Yesu sana. What do you understand mtu akipeana beyond his or her ability? Ni kusema ya kwamba anapeana hata wakati hafai. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo tuweze kuelewa the reason why the Macedonian churches were able to give, kwa maana they understood the grace of giving. Hallelujah. Kwa maana kupeana si kupeana tu, kuna neema ile ambayo ni mtu anawezeshwa na Mungu kupeana. Bwana Yesu asifiwe. Number one point, nikataka uandike kama unaandika, giving is a work of grace. Giving is a work of grace, not obligation. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Na kama ingekuwa ni obligation, in verses number 2 of the Second Corinthians, verse 1 and 2 inasema ya kwamba, and now brethren, we want you to know about the grace of God that God has given the Macedonian churches. Hallelujah. Ni Paulo akiongea, anasifu, anazungumzia, anasimulia juu ya makanisa ya Makedonia vile walivyokuwa wame excel in the area of giving. Praise the name of Jesus. Na nasema ya kwamba out of the most severe trial, kwa maana mtu anayepitia majaribu anakupeana, mtu anayepitia shida anaweza peana, mtu ambaye anakuwa persecuted for the gospel anaweza peana. Lakini wapendwa hawa hata katika majaribu haya they had excelled in the grace of giving, kwa maana waliweza kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba giving is the work of grace. Ukiona mtu anapeana, Mungu amemneemesha katika hiyo area. Na kuna watu wanaga shida kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kuna watu wamejitoa hao wenyewe kwa sababu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. And Paul anasema ya kwamba out of those severe trial, the extreme poverty. Mtu akisema extreme poverty ni kusema ya kwamba hawa watu walikuwa masikini wale wa chini. Bwana Yesu asifiwe. Masikini wale wa chini kabisa, extreme poverty, and they were still rich and also excelling in the area of giving. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo kupeana si utajiri, hata maskini anaweza peana. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Kuna mama mmoja rafiki yangu aliniambia kwamba hakuna yule mtu anaweza kusema yeye ni maskini ati hana la kupeana, hata damu inaweza kutolewa upatie mtu. Sasa ile kupeana pia bana. Bwana Yesu asifiwe. Then what we can see, grace enabled them to give not from abundance, even from the point of lack. Neema ya kupeana iliwasaidia ya kwamba walipeana even when they were lacking. Yaani mtu amekosa na anatafutilia kitu ya kupeana. Bwana Yesu sana. Ni kusema ya kwamba Mungu kama angembariki, angemneemesha, angepeana. Haleluya. Kwa maana wapendwa hawa walielewa neema na waka excel in the area of giving. Praise the name of Jesus. Na nilikuwa naona ya kwamba wakipeana, Paul was not there. Hallelujah. Paulo alikuwa kwenye gereza, he was in chain. But these people, hata wakati ule bado wangetoa fedha zao, wangetoa mali yao kwa sababu ya kusupport the work of the ministry. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Nilipokuwa naangalia pia makanisa haya, I was getting this: true giving comes not from pressure, but from grace filled heart. You don't need to be rich to be generous. You need to be graced. Hallelujah. Hauhitaji kuwa tajiri ndio upeane. Mungu tu akupe neema ya kwamba you be giver, you be a supporter, you be a partner, you partner with God in kingdom work. Hallelujah. Praise the name of Jesus. So giving is work of grace, not obligation. Na huwezi ukapeana kwa sababu alipeana pressure. Leteni 10%, leteni your tithe, leteni your whatever. It is out of grace heart you are able to give freely. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe.
Another point I was speaking from this church ni ya kwamba they gave themselves first. Walijipeana hao wenyewe kwanza. Tusome verse number 5 tusikie inasema. Maybe you can read for me.
5 inasema, and they exceeded our expectation.
Yes. And they exceeded our expectation. Nani huyo? Si Paul. Anasema ati makanisa haya waliweza. And whatever Paul was expecting from these churches, they exceeded the expectation of akina Paul. Na wakafanya namna gani?
They gave themselves first.
They gave themselves first. It was not about the sacrifice. It was not about the money. They were giving to support the work of God. They gave themselves first as an offering, as a form of giving. Hallelujah. Na ni kusema ya kwamba kabla watoe sadaka zao kwanza, walijitoa wenyewe kwa sababu ya hiyo kazi. Hallelujah. So Mungu hakuwa na haja na sadaka yao kwanza, lakini hao wenyewe walijitoa kwa sababu ya kusupport kazi ya Mungu, kwa sababu ya kukua pale kutumika kama vyombo vya kazi ya Mungu. Then wakaingia sehemu ya pili ya kutoa sadaka kwa sababu ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu sana. Have you given yourself up as an offering? Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Hallelujah. They give themselves first to the Lord. Maybe you can continue with that verse.
They give themselves first of all to the Lord.
They give themselves first to the Lord. Ni kusema ya kwamba oma vile makihotha. Bwana Yesu sana. Kujitoa ni kusema ya kwamba walikuwa wamejipeana. Mimi kama mchungaji Muriithi nimejipeana kwake Mungu kama sadaka. Bwana nitumie kadri upendavyo. Nimejitoa kama sacrifice ya kutumika na Mungu. Nimejitoa mimi kwanza. Bwana fanya vile upendavyo na mimi. Mimi ni chombo tu cha kutumika nawe. Haleluya. Na wapendwa hawa walijipeana kwanza kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
And by the will of God also to us.
And the will of God also to us. Hebu sikia, wakajipeana kwa Mungu na pia kwa akina Paul. They also give themselves. Ni kusema ya kwamba they were eager to hear what the apostles had to say. They were eager to hear the direction on what the apostles were to direct them on what to do. Kwa maana walijipeana kwa Mungu kwanza, na kisha namba 2 wakajipeana kwa mitume kuwashikilia kwa kazi ya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako kwamba giving is the work of grace. Hallelujah. They gave themselves first to the Lord and then to the apostles. Praise the name of Jesus. Nilipokuwa naangalia wapendwa, watu walijipeana kwanza, ni kusema ya kwamba mtu akijipeana, you have fully surrendered to God. Ni kweli ya kwamba umejitoa kama nabii kwa Mungu, ya kwamba yeye afanye na wewe vile angetaka. Hallelujah. Kwa maana giving flow from surrender. Hallelujah. Kwa maana ukiona mtu hajajitoa, hata kupeana atang'ang'ana sana. Kwa maana kuna zile ambazo ni zake na kuna zile anashika na kuna zile ambazo anataka kupeana, kwa maana hajajitoa kabisa. Praise the name of Jesus. I was remembering when Abraham went to give Isaac. Hallelujah. And the actual action of taking Isaac to the mountain for sacrifice. Hallelujah. Alikuwa kwanza kabla waondoke na Isaka kwa nyumba, kabla waondoke katika anga ya kiroho alikuwa amepeana. Then action was following later. Hallelujah. Kwa maana angesema ya kwamba mtoto huyu nilimngoja sana kwa Mungu, na sasa Mungu hana uwezo wa kurudia tena. Lakini alipowaambia kwamba offer your son Isaac as a sacrifice, alimpeana kwanza katika anga ya kiroho, then akamshika mkono akaelekea yeye na wafanyakazi na akawa na wanapunda, akielekea na mtoto huyo akamtoa sadaka, kwa maana Abraham alimpeana kwanza kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Have you surrendered fully to God? Kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Before they give their money, they give their hearts, their time, their service, and also their lives. Praise the name of Jesus.
Walikuwa wamejitoa kwa maana sadaka ile walikuwa wanapeana haikuwa tu sadaka, ilikuwa ni sadaka ambayo inawaunganisha na kazi ya ufalme. Haleluya! Kwa maana wangetoa na waseme ya kwamba na hii sadaka ifikie Paulo akiwa kwenye gereza. Hii sadaka tumetoa tunatoa kwa sababu ya kusupport kazi ya huduma, hata ingawa apostle ako in chains. Praise the name of Jesus. Nilipokuwa naona ya kwamba if God truly has your heart, you won't struggle to give. Mungu kama ako na moyo wako, hautakuwa na shida ya kutoa. Hata tukija hapa, the few of us the way tuko, tukisema tumeshika mradi fulani, kwa maana tujitoa kwanza, hata hatuna haja ya kufanya harambee mara mbili. Tumetoa na tukatoa, kwa maana twatoa kwa moyo, twatoa kwa sababu tumejipeana kwanza kwake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Many times we think that God is interested in the substance or the offer that we give. Kitu ya kwanza, Mungu ako na haja na the giver, not the gifts. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiposa Paulo anasema ya kwamba walijipeana hao kwanza, kisha wakatoa sadaka zao. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba Mungu ana haja na moyo wako, peana moyo wako, peana maisha yako. Surrender your life, give your life to service of the kingdom, give your life to serve the King of Kings. Praise the name of Jesus. Number 3 point you are writing. Giving is a test of love and faithfulness. Bwana Yesu asifiwe. Nimepeana mfano wa Abrahamu akielekea na kijana yake Isaka pale katika mlima, mahali Mungu alikuwa amemwagiza ya kwamba offer your son to me. Hallelujah. Na naangalia ule upendo Abrahamu alikuwa nao kwa Mungu, na anasema ya kwamba it was a test of faith. Hallelujah. Kwa maana angesema ya kwamba mtoto huyu nimemngoja sana, sitampeana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kupeana kwake, it was a test of love and faithfulness to his God. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Now, when Paul was encouraging the Corinthian church, anawaambia kwamba and to excel in the grace of giving, it was not just in any other area. Hata katika mambo yale mengine, anasema kwamba imani mko sawa, kwa kutumika mko sawa. And you know kwamba the Corinthian church was far, far much better off than those churches. Kweli, kwa maana walikuwa ni matajiri hao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. You can understand who the Corinthians, who they were. You compare them with the Philippians, the Thessalonians, the Bereans. Utaona ya kwamba hawa watu walikuwa wameneemeshwa na walikuwa ni watu wenye utajiri mwingi, lakini Paulo anawaambia kwamba moja tu kusema imani mko sawa, mambo haya mengine mko sawa, lakini nawaambia kwamba in verses number 7 anawaambia kwamba but just as you excel in everything, in faith, in speech, in knowledge, in complete earnestness, in your love also for love. See that, verse number 8, see that you also excel in this grace of giving. Hallelujah. Si Bwana pia tusaidie mchana wa leo that we may excel in the area of giving. Not only giving when it is required of us to do so. It is not under obligation. It is not under when the pastor is requiring of us. We shall be given whether tumeitishwa ama tujaitishwa, kwa maana tumepita viwango vya kupeana, kwa maana in that area we have excelled. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa naangalia another thing about these churches, nilikuwa naona ya kwamba they are giving. It was proving their sincerity of love to God. Praise the name of Jesus. Ya kwamba wapendwa hawa kwa Mungu walikuwa wanapenda Mungu sana, lakini pia ilikuwa na kwamba wanapopeana it was to confirm, to approve their sincerity with God. Bwana Yesu asifiwe. Have you ever seen a man and a woman dating? Si ni kweli? See their exchange of giftings. Ni kweli? Kwa maana ukidate na mtu mpaka from time to time unajaribu kuangalia ni kitu gani anapenda. Unamtafutia kitu na mnunulie. Bwana Yesu asifiwe. There is no love without giving. Ni kweli hapo?
Huwezi ambia ati msichana mnampenda kutoka Januari mpaka Disemba na usiprove. Bwana Yesu sana. Unaprove kwa kutoa nini? Kakitu. Si ni kweli? Kama ni kagift mtafutie, kama ni kadress, ndio build is it the bonds of love? Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Paulo anaambia hawa wapendwa wa Korintho, kwa imani muko sawa, kwa kutumika muko sawa, lakini katika na hii area muangalie sana. Excel also in this area by na excel in the grace of giving. Hallelujah. Kwa hivyo sio kila saa tuko na imani kwa Bwana, tunamwamini, tutatumika. Paulo ni sawa, tutakuwa pale ukitutaja. Haleluya. Lakini mifuko yetu na fedha zetu wachana nazo. Anawaambia hapana, that in the area of faith you are okay, in the area of love you are okay, in other area, but also excel in the area of giving. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutaambia Mungu ya kwamba wewe Bwana unajua tunakupenda, lakini kwa mfuko yetu wachana na sisi. Tukija ukituhitaji kwa church tutafika ile mazao natuhitaji. Ukituhitaji mambo ya imani takuwa pale kwa encourage mchungaji, pastor, hubiri sana. Haleluya. Lakini ukishika mfuko, sisi hiyo neema hatuna. Sisi leo Mungu asaidia kwa siku ya leo that we are also going to excel. Bwana aweke timu aseme ya kwamba kanisa la PEFA Church Mutuya in the area of faith wako timu, in the area of love wako sawa, in the area of giving wako tu sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kupeana, giving is grace. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So it is not about equal amounts, but equal sacrifice. Love that doesn't give is just a feeling. Upendo ule ambao haupeani ni feeling tu. Bwana Yesu sana. You need to prove it by doing something, by giving to your wife. Kama unapenda mke wako, utaenda pale town uangalie ni kalita kagani kazuri kanamfaa. Ukimletea akivalia anapendeza, na vile alikupenda sana jana, geji inafanya nini? Inasonga juu, si ni kweli? Lakini upendo wa maneno saa zingine hautii moyo. Bwana Yesu sana, sio sana. When you say that you love someone, there must be an action of giving. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Giving is a test of love and faithfulness. Praise the name of Jesus. So true love, it gives. Now, maybe our last point, eh? Giving is a privilege, not a burden. Bwana Yesu asifiwe. Giving is a privilege, not burden. Ningetaka Elder maybe read for us verses number 4. Leo tuko tu hapo Corinthians, hapo ndio tuko. Even the next couple of weeks we shall be dwelling so much on that.
They urgently pleaded with us
They urgently, who are these people pleading with akina Paul? They urgently pleaded with us. Yani waliwasihi, si ni kweli? Waliwasihi. And they urgently pleaded with us, akina Paul and the rest of the team, ya kwamba walitusihi wafanye nini?
for their privilege of sharing in this service.
For the privilege of sharing in this service. Ni kweli? Ya kwamba waliwasihi, they pleaded with them that they may have a privilege, they may have an opportunity to share in the gospel. Bwana Yesu asifiwe. I'm looking forward for those days when people will say, Pastor, I'm pleading with you. I want to do this in this area. I want to do this in this area. Si fulani alifanya jana, hapana. I want to do something better. Hallelujah. Kwa maana gani? They were grace. If they were going to plead with the Paul and the rest of the apostles in sharing in the burden of the gospel, ni kusema ya kwamba walikuwa wamepita viwango vya kupeana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawaambia si mlipeana jana, they pleaded with them, wacha tupeane to Paul. Hapa si mlifanya hivyo juzi? Hapana, we want to share in the burden. Bwana Yesu asifiwe. And I can continue.
Did they, okay, which hapo privilege of sharing in this service to the Lord's people.
Praise the name of Jesus. Are you looking for a privilege? Bwana Yesu asifiwe. Now, if the Macedonian churches, they were pleading with Paul Katika kazi ya ufalme ni kusema kwao kupeana hakuwa mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu analilia mwingine, tafadhali nipe nafasi. Ndugu yangu, naomba ya kwamba nisilipe nafasi nikununulie kasuti. Najua uko nayo, lakini give me an opportunity to be a blessing to you. Nitakununulia suti ndugu yangu. Semi tu nitakununulia suti. Bwana ni wa neema nyingi. Lakini an example was walikuwa wanasihi, they were looking for an opportunity ya kwamba si wafungue mlango huu tu wa kupeana. Kwa nini Paul anafunga mlango wa kupeana? They were looking for an opportunity. Maybe the door was closed, kwa sababu mimi niko kwenye gereza, mambo ya pesa wachani nayo, lakini they were pleading guthaitha na gwetha kanya gakuheana. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Wakati Mungu anatuta katika viwango hivyo, ni kusema ya kwamba we as PEFA Church Mutuya tutakuwa tumepita viwango vya kupeana, kwa sababu Mungu atakuwa ametuneemesha katika hiyo area. Bwana Yesu asifiwe. The Macedonian churches pleaded for the privilege to give to the saints. They saw it. Walikuwa wanaona ya kwamba si ati walikuwa wanapoteza fedha zao. Hebu Bwana Yesu sana. Hebu imagine ukitoa sadaka na hii sadaka umetoa unatolea mtu ako jela. Bwana Yesu sana. Unatoa sadaka na ni ya kazi ya Mungu na yule anafaa kupea direction ako in chains. Bwana Yesu sana. Hata si hata wangesema ya kwamba hata tukitoa nani ataibarikisha, nani ataipokea? Lakini walisema ya walikuwa wanatoa akiwa kwenye gereza inamfikia. Bwana Yesu sana. And when you read the book of Philippians, Biblia inasema ya kwamba even when I was in chains, I was receiving your gifts. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini si wengine tukisema ya kwamba ndugu ejera ri muhoria arĩkĩwamũkĩra atĩa? Lakini even when he was in chains, the Macedonian churches, they had excelled in the area of giving. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. So they saw it not as losing money, but as partnering with God. So giving is also partnering with God for the work of the kingdom. Praise the name of Jesus. Because grace turns giving from duty into delight. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo we shall make some declaration today ya kwamba we shall be a giving church. Hallelujah. It is not only in the area of money, even in the area of our service, in the area of availability, in the area when God requires us, tumejipeana kwanza. Hallelujah. Tunajipeana. Kusema ya kwamba so it is not only about our offering. If the pastor requires us to be here by 8 for Bible study, we have given ourselves ya kwamba tutapatikana wakati ule. Kama tunahitajika kwa ushirika, we shall be available, kwa maana tumejipeana kwanza kwake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So God is not only interested in your giving, your tithe and any other. Anaangalia mpaka time yako. The time unaingia church, anakuangalilia. Najua huyu ndugu kama ni kibarua na abiwe report by 8. Anafikaga 15 minutes earlier. Lakini kwa sababu hii ni church, si ni ya God. Na pastor hana haja ya kutuuliza mbona umechelewa. We shall come majestically. Ile time tunataka tunaingia pale around 10:30 wakati Bible study inaisha, tunaingia pale kwa kusifu kidogo kidogo pale, then tunatoka ile masaa inafaa. Mungu anaangalia. Have you given yourself first? Praise the name of Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Siku itatusaidia kwamba from today moving forward, we shall give ourselves first to the Lord. Then when we bring our offering, Bwana pia anazipokea, kwa maana wapendwa hawa hawakuanzia kwa kutoa fedha zao, walianzia kwa kujitoa hao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo mpendwa ndugu yangu, ni vyema ujue ya kwamba Bwana anaangalia maisha yako. Praise the name of Jesus. So today, the grace for giving is not just about income. It should be out of love. Praise the name of Jesus. Na kama itawezekana, today we dedicate our lives. Bwana, tumetoa maisha yetu, tumetoa muda wetu kwako kwanza. Praise the name of Jesus. Hallelujah. We shall also be intentional in our giving. Ambia mwenzako, be intentional. Be intentional.
Praise the name of Jesus. Regularly. Set something together. Maybe you can have someone read for us the book of 1 Corinthians 16, verse number 2. Korintho wa kwanza 16 na mstari wa 12. I believe it should be verses number 12, the verses number 2, sorry. Maybe Elder, if you're ready there, you can read for us in the interest of time. I'm winding up in a few.
1 Corinthians 16 verses 2.
16. Yes, inasemaje?
On the first day of every week,
On the first day of every
each one of you should set aside a sum of money in keeping with your income, saving it up, so that when I come, no collections will have to be made.
Bwana Yesu asifiwe. Si tusome, si turudie tena hiyo. Na kama ni kuna Kiswahili, somo kwa Kiswahili.
On the first day of every week,
On the first day of every week,
each one of you should set aside
each one of you should set aside a sum of money
a sum of money in keeping with your income,
in keeping with your income.
saving it
Goja, what was that? A sum of money in keeping with your income. What is your understanding there? Was Paul requiring a tithe? Yeah. Sisi tumejifundisha mambo ya kutoa. On every first day. Hebu nasoma tena. On the first day?
On the first day of every week, each one of you should set aside a sum of money in keeping with your
In keeping with your income. What do we give out of our income? A tithe. Bwana Yesu asifiwe. So Paul kulikuwa na wakati alikuwa anakuja. So ni kusema, hebu maliza hiyo verse ndio hawa watu washike vizuri. Maliza hiyo verse ya mwisho.
saving it up, so that when I come,
Saving it up so that when I come. Hebu sikia. Yeye kwa hivyo hakuwa na wao. Tunashika kitu vizuri. Na anaongea na Wakorintho. Na tumesema ya kwamba when you compare the Corinthians and Thessalonica, the Philippi and the Berea, Wakorintho walikuwa ni watu matajiri. Lakini Paul anawaambia kwamba the example ni wale wa Filipi, example ni wale wa Berea, example ni wale wa Thessalonica. Haleluya! Na anawaambia kwamba ninapokuja. Kwa hiyo walikuwa wanatoa in the absence of Paul. Let me speak to somebody. Ya kwamba hawakuwa wanatoa kwa sababu Paul amefika. Anasema ya kwamba mimi nikifika hakuna matoleo itatolewa kwa maana mtakuwa mmefanya prior giving. Maliza hiyo verse.
so that when I come, no collection
So that when I come, no collection will have to be made.
will have to be made.
So they were, kama kuna mtu alikuwa anatoa kwa sababu ya Pastor Paul, alikuwa anatoa prior. Paulo hayuko, lakini leta sadaka ya mchungaji hayuko, leta sadaka yako. Haleluya. Kwa hiyo kama kuna mwenye alikuwa anatoa ndio aonekane, Paul was not there to know nani alitoa, nani hakutoa, but they were doing it prior because they were intentional in their giving. Hallelujah. You set something regularly from time to time. Tenga kitu kando ya kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Haya. There are points tukimalizia. When you are giving, you must give cheerfully and sacrificially, trusting God will provide. Praise the name of Jesus. Unapopeana, wapeana kwa moyo wa kupenda na moyo wa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine tuwapeana kwa kushika kwa moyo, kwa maana tumeitishwa. Pastor kila saa akisimama pale anaongea mambo ya youth, wanunue kamera, watu watakuja kwetu kutuitisha, maana anaongea mambo ya generator. Yaani walikuwa wanatoa cheerfully and sacrificially kwa sababu they were on the right cause, supporting the good work. Praise the name of Jesus. That means ya kwamba when they were excelling in the area of giving, giving was not a burden to them. Hallelujah. Kwa maana walikuwa wamepita viwango and they have excelled in the area of giving. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo ni vyema sasa tuelewe ya kwamba kupeana is grace. Praise the name of Jesus. When I was looking at brief history about the Philippian church. Na zingine ni vizuri kusoma Bible, unasoma Bible na unaelewa Kanisa la Wafilipi lilianzishwa na mtu anaitwa Lydia. Lydia was a business woman. Ni kweli? How do you walianza the Church of the Philippians? Ni kweli? And also another person who joined the team was the jailer who was wakati wa Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa? Kwa hivyo hiyo kanisa lilianzishwa na nani? Na Lydia mwanabiashara na ule askari aliyekuwa ameshika kina Paulo, mlango ikafunguka na alikuwa anataka kutoa uhai wake. Hapo ndio kanisa la Wafilipi lilipoanzishwa, ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Na wakaanza kazi. Praise the name of the Lord. Na wakati kazi hili linaanza, Paul and Silas wako wapi? Wako kwenye gereza. Tunashika hiyo kitu. So ukisoma Bible, unasoma Bible na unaelewa. Tukiongea mambo ya the Philippian Church ilianzishwa na akina nani? Na ikiandikwa kitabu hiki Paulo alikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini wapendwa hawa, when Paul and Silas wako kwenye gereza, they were excelling in the area of giving. Na pia naomba ya kwamba whether I am here as your pastor, whether I am not here, that area of giving you excel. Kwa maana gani? Tumepita viwango hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Ambie mwenzako, mwambie kwamba kutoa ni neema. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Nikimalizia, tumetaja kanisa la the Thessalonica. Now, Paul, ndio kanisa la Thessalonica lianzishwe. Paulo alikuwa amehubiri siku za Sabato. Ni kweli? Ngapi? Tatu. Soma Biblia ya nitakuelezea vizuri. Alikuwa amehubiri during the Sabbath. And what was happening during the Sabbath? Watu walikuwa wanaenda kuabudu nini? Wayahudi walikuwa wanaingia katika hekalu. Na wakati wanaenda kwa hekalu, ndiposa Paulo anahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wale ambao walikuwa wakienda kwa the synagogue or the temple of the day, wanapatana Paulo akihubiri, wanabadilika, wanawachana mambo ya kwenda kwenye hiyo sinagogi, wanakuwa washirika wa ushirika wa Wathesalonika. Kanisa linaanzishwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao walikuwa the people who were converted, they were Greeks. How we together? Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa ni Wagiriki, na Wagiriki walikuwa ni wale ambao they were custom keepers, the laws of Moses. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Na katikati ya mambo haya yote kukawa na the Jews were hostile against them. They started persecuting the brethren of this church. Aliposa sikia kwamba out of the extreme poverty, persecution and trial, bado kanisa hili lisimama and they also excel in the area of giving. Praise the name of Jesus. Ya mwisho tuweze kuomba the Berean churches. Tusomewe katika the book of Acts chapter 17. Maybe Elder, you can go there very fast because of time. Na tukienda pale tunakuta ya kwamba Thessalonica, Paul aliwa praise kwa sababu ya upendo wao na imani yao and also the endurance during the trials when they were being persecuted by their fellow Jews kwa sababu ya kukuwa converted into salvation, waliweza kusimama imara katikati ya majaribu mengi. Berea Acts 17:10, kitabu cha Mitume
Matendo ya Mitume.
10, maybe you can read from verse number 17, sorry, 17, from verse number 10 going on.
As soon as it was night,
As soon as it was night.
the believers sent Paul and Silas away to Berea.
So as it was to the night, Paulo ametumwa wapi? Berea, na ametumwa usiku, si ni kweli?
On arriving there,
On arriving there, where? Berea, amefika Berea sasa Paulo.
they went to the Jewish synagogue. Now the Berean Jews
Now the Berean Jews. Kwa hivyo walikuwa ni watu wanao, they were keepers, walikuwa wanaweka ile sheria ya Musa na walikuwa wanaenda kwenye sinagogi zao, ni kweli. Lakini Paulo amefika usiku ule na akafika kule Berea.
were of more noble character,
Now they had a character yenye haikuwa kule Filipi na haikuwa Thessalonika. Ni kweli. What was the character?
for they received the message with great
They received the message with great eagerness.
eagerness.
Ni kusema ya kwamba they were very much eager kusikia kwamba na injili hii imeletwa na Paulo na sisi tumekuwa kujua sheria ni ya Musa peke yake. They were very eager to receive the message.
We shall be eager to receive the message of the kingdom. What does the scripture say about us?
And examine the scripture
And they examine. Hebu sikia, it was not only receiving the scripture with eagerness, they were examining vile Paulo anasema.
every day to see if what
Every day, kila siku Paulo akihubiri, walikuwa wanaangalia maandiko ile alitaja ya Isaya, alisema ya kwamba for unto us a child will be born. Wanakimbia pale kwa kipengele cha Isaya, wanaangalia kama amesema ukweli.
And see if what Paul said
And see if what Paul said is true.
true.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema ya kwamba wapendwa, hatuwezi kuwa kanisa linaweza excel in giving when we fail in the area of examining the scriptures. Hallelujah. Ya kwamba tukifanya mambo hapa, what does the Bible say in what we are doing? Bwana Yesu asifiwe. I love ya kwamba kwa Biblia inasema ya kwamba they were of a noble character. A character that was not in Philippi, it was not in the Thessalonica. They were just special in their own way. They could listen to the message. They could go back to the scripture na waangalie. Atakuwa hata haya. Ekuta Isaya sigana. Magacoka anganya hitiki. Walikuwa wanafanya hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. It is not only excelling in the area of giving, in the areas of faith, in the areas of love. Examine the scripture. Wacha maandiko yawe ni kioo cha kujiangalia. Na tukasema ya kwamba itakuwa vibaya sana ukae hapa kwetu, na ukitoka hapo tukipata ya kwamba wewe ni mmoja wale wanapiga foleni kwa nyumba ya yule mama ako na kitambaa ya white, anajifunga kitambaa ya msalaba mwekundu hapa, atunangojea kutabirie, kwa maana utakuwa umepotea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana the Bereans walikuwa ni wale wakisikia, walikuwa na wako very eager, they could listen to Paul keenly, na pia wangeandika, wangesema, at my own free time I go and recheck what he said, whether it was true or not. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. They were just special people on their own. Bwana Yesu asifiwe. They will go and check the scripture on the daily basis. They will see the word eagerly. Praise the name of Jesus. Despite being poor and also under persecution, they were eager to learn. They were eager to grow. They were eager to grow in knowing the scriptures. Na hapa kwetu siku ya leo, leo ndio tunaamka asubuhi nasema today we are reading the book of Psalms 109, 110 and 111. Tunawachana nayo, tunakimbia Facebook. Ati nani alisema nini? Kwa maana tuna time. Lakini TikTok tunaweza ingia pale, tujipige picha, tuposti pale. Haleluya. Lakini ile Elder alisema hiyo ni yake. Wakati mtu atakuja hapa aseme nataka kuwanywesha mafuta hapa, mtakunywa, kwa maana hamna ufahamu na mwelewa. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ni changamoto kwetu. When you are excelling in being a good member here, by attending our services, by coming to our fellowship, by giving your time here, we also want you to excel in examining the scripture. Wakati mchungaji amesimama hapa anaongea ukweli, anaambia pastor, mahali ulisoma ulifanya makosa, haisemangi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana we are good learners, we are examining the scriptures. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Na wapenda hawa na give generously. Ukiendelea pale kwa maana hatuna muda wa kusoma. Fikisha tu hapo. Nimeona tuwaachie wakuwe kama wa mbele ya leo. Umefikisha basi wote?
Verse, no, 12.
10. Hiyo ingine waenda wamalize. Watuambie ya kwamba regardless of receiving the message of Paul, receiving it with eagerness, na wakaweza kwenda kuexamine maandiko, they were also generous in giving. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Na walikuwa they were constant givers. They could give generous to support the church that was in Jerusalem. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. And then the Bible also say ya kwamba their giving was voluntarily and sacrificial. They could volunteer themselves. Ya kwamba hakuna mtu aliwaitisha. Bwana Yesu sana. Wale ukisema ati I want to Volunteer ni kusema ya kwamba pastor hakuitisha, elder hakuitisha, but I want to do it out of my own. Praise the name of Jesus. Na wanasupport kanisa liko wapi? Yerusalemu. Hawakutoa kwa sababu ya kanisa lao, hawakutoa kwa sababu ya walikuwa wanapenda the Berean Fellowship, walikuwa wanatoa in support of a church somewhere in Jerusalem. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. So their giving was voluntarily and sacrificial, even beyond their ability. Bwana Yesu asifiwe. They gave with the overflowing joy and a sign of God's grace. Ukisoma pale katika maandiko utaona ya kwamba they were giving, they were givers with overflowing joy. Ni kusema ya kwamba wakija kutoa sadaka zao wanatoa si kwa sababu wameshurutishwa ama wamesukumwa ama wamekuwa coerced to give. They were giving with overflowing joy kwa maana they have excelled in the grace of giving. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Haya. Now, in conclusion of the three churches, number one, the Philippians were Paul's constant financial partners in the ministry. Shika hiyo. Hiyo ni ya Wafilipi, ni ya Wafilipi. They were financial partners. Number two, the Thessalonians served as models of faith and perseverance. Bwana Yesu asifiwe. The Thessalonians served as models of faith and perseverance. Now, the third church ambayo ni ya mwisho, the Bereans the model, the Bible study and scripture discernment. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa ni wale wangesoma maandiko, waende wa examine na waweke tick ama wrong, ama wrong. Praise the name of Jesus. And collectively they became a winning example to Paul. Na ndiposa Paul anapoongea pale, anaongea mambo ya the Macedonian churches. Asema mambo ya the Philippians, Thessalonica or the Berea. What a collectively as a group amesema ya kwamba why don't you Corinthians also learn from Macedonian churches? Kwa nini wanyinyi watu wa Mwihoko msisome na kanisa la Mutuya PEFA Church? Kwa maana kwa pamoja wameneemeshwa katika ili ya kupeana. Bwana Yesu asifiwe. Collectively they became a winning example of grace, filled giving and faith under pressure. Bwana Yesu sana. Mtu katika chini ya pressure kusema ya kwamba anasema Bwana, najua ya kwamba ni mimi mwenyewe ni muhitaji. Kwa hivyo unafaa uelewe sitatoa leo. Unajua kuna wakati tunakuja kwa Mungu kumwambia na kutoa sababu ili hatatoa tithe yako. Jua Bwana, saa hii ile pesa nimepangia yote ikaisha. The only remaining with me is your tithe. Kwa hivyo saa hii ukubali hii tithe nitumie kwanza, nitakurudishia. Bwana Yesu sana. Lakini wapendwa hawa, they were giving under persecutions, under pressure they could give. Praise the name of Jesus. Tufungie hapo wapendwa kwa leo. Sema part A. So coming Sunday we'll do part B under the grace of giving. Today ilikuwa ni understanding the grace of giving. Then part B tutaweza kuona matoleo ni nini, tithe ni nini, inafanya nini. Tukuje kwa sadaka ile nyingine. What is first fruit? What is first fruit? What is whatever? What is sacrificial giving? Tu yote tutaweza kusoma. What is love offering? Yote tutaweza kujua kwa maana tutasoma, we are doing a series under the grace of giving. Praise the name of Jesus. So ya kwanza, kabla tuelewe sadaka ni nini, tithe ni nini, tuelewe ya kwamba kutoa ni neema. Tuko sawa hapo? Kutoa ni neema. Na kama hujaneemeshwa utakuwa na struggle sana hapa hata kuleta tithe yako. Na mimi na saa zingine na nikiangalia ninapoambia naambia Ero na Mushai, ensure watu wakiandika bahasha, do a good record of what you are receiving from the people of God. Tunaandika na hata ukitoka kutuuliza ya kwamba ulitoa tithe ya pesa ngapi last year, tutaweza kukuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapokaa pale kwa ofisi ninaweza kujua nikiwa mchungaji whether my church is healthy or is unhealthy church. Nikiona ya kwamba ndugu alitoa tithe mara mwisho Septemba, nafaa nijiulize ya kwamba kwani kazi yake ilifanya nini? Si kweli?
Nisimuonage tu kwa kanisa nijue kwamba kumbe niko na struggle ama alifutwa kazi na pastor hana habari. Tuko pamoja? Kama ni sadaka yako, nilisema kwamba andika tithe yako bahasha. Ndio nikiweka record, we are able to know financially how the church doing. Si ni kweli? Hata ujue ndio wanamcheki the record, anajua kwamba hata kwako nyumbani uko sawa. Bwana Yesu sana. Kwa hivyo hatufanyi hivyo kwa sababu pastor ndio aweza kuona. Ni kwa sababu kuna neema iko juu yetu ya kupeana. Si Bwana awabariki sana, watende mema. We can rise on our feet. Poleni sana because of taking so much time.